Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Katavi kimetoa rai kwa vyama vya siasa kufanya mikutano kwa kufuata sheria na taratibu zilizopo katika katiba ya nchi, na atakayekiuka hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi yake. Hatua hiyo imetolewa hii leo na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Katavi Idi Kimanta katika kongamano la kumpongeza rais kwa kuruhusu mikutano kwa vyama vya siasa, huku akiwataka kutekeleza kauli ya rais kwa kutaka viongozi wa vyama vya siasa kufanya mikutano iliyo safi na salama kwa maslahi ya nchi.
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa nia njema kabisa ameondoa zuio, lakini nitoe wito kwa vyama vya siasa, kuondolewa kwa hili zuio usije kukawa chanzo cha vurugu, kukawa chanzo cha kuvunjiana heshima, chanzo cha kutukanana. Sisi kama Chama cha Mapinduzi tutahakikisha kwamba kama alivyosema mwenyekiti wa vijana, tunaendesha mikutano yetu kwa amani.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Katavi Mwanamvua Mrindoko amewaomba viongozi wa vyama vya siasa kudumisha amani na tamaduni zilizopo.
Katika swala hili la mikutano ambalo tayari idhini imetolewa, naomba niwahakikishie Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba Chama cha Mapinduzi pamoja na vyama vingine vyote, sisi serikali pamoja na vyombo vyetu vya dola, na wako hapa wananisikia, tutaendelea kuhakikisha kwamba demokrasia inasimamiwa kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu za nchi, lakini kwa kutenda haki kwa vyama vyote kadri ya kanuni, sheria na taratibu zinavyotuelekeza. Ombi langu kwa vyama vyote vya siasa ni kwamba pamoja na idhini hii iliyotolewa, tusisahau kwamba kanuni, sheria na taratibu zipo, lakini Mheshimiwa Rais amesisitiza kwamba vyama vyote vihakikishe vinaendelea kutunza amani na umoja tulionao na mshikamano tulionao, na hivyo kufanya siasa zenye tija, zenye heshima.
Nao baadhi ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi katika mkoa huo ongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuruhusu vyama vya siasa kufanya mikutano ya kisiasa.
Tunategemea kwamba kuanzia sasa tutakuwa na siasa za utulivu na staha, lakini tutakuwa na siasa zitakazozingatia sheria, taratibu na kanuni za nchi hii. Kwa ujumla, tumeunga mkono, tunasema hongera sana mama yetu, na sisi wanawake hatufanyi makosa katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Kama vijana tutakuwa mstari wa mbele kufanya siasa zenye tija, zenye staha, zenye amani kwa maslahi mapana ya taifa letu.
Ni wewe Dr. Samia Suluhu Hassan ambao unataka wananchi wako waishi kwa amani hapa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. CCM oye!
Nami nitumie fursa hii kumpongeza sana mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi na rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuruhusu demokrasia nchini.
Nikiripoti kutoka mkoa wa Katavi, mimi ni Jackson Gerard, Clever Media.
Audio Jungle.